Shetani, mambo vipi?
Na furaha kubwa, mara tano niko Ilala, nimekuja kuchukua kombe ambalo lina thamani kuliko kombe la dunia.
We.
Hili kombe limetangazwa na FIFA, kombe lenye thamani la ligi kuu ambayo ameichukua Yanga Africa lina thamani kuliko kombe la dunia. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kuliko kombe la dunia.
Kombe la dunia lina thamani kuliko ligi ya ndani. We, hili ndio kombe bora duniani, lina thamani kile kinu. Wakisema wakiuza sio chini ya trilioni 10. Hii ndio Yanga. Sasa kaniambieni Watanzania, Yanga inavyochukua ubingwa, uchumi wa nchi unapanda kwa kasi. Simba ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unashuka. So unaona kila mtu ana miera, magari, mabilioni kwa ajili Yanga mara tano anachukua nini? Ubingwa. Imeze hiyo.
Tuko hapa TFF, kituo kinachofuata ni Msimbazi Shetani.
Msimbazi kule anacheza, hana chochote, anafungwa wale raia, hakuna wachezaji.
Anamaanisha kituo kinachofuata sasa hizi tunaelekea Msimbazi.
Pale tumeambiwa tukae masaa 5 na kuwazomea wale dagaa, raia wale. Wale tatizo uongozi wao umefeli, njaa sana. Simba mpaka haja achukue ligi ya ndani, Tanzania itapochukua kombe la dunia mwaka huo huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani.
Shetani.
Na hapa narudia tena. Nilisemaje? Whozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto, mwaka huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani. Nimebadilisha sasa. Siku Tanzania Taifa Star ikibeba kombe la dunia ikalileta Tanzania, mwaka huo huo niweke beki gani? Simba ndo anachukua ligi ya ndani.
Haijulikani ni mwaka gani.
Sijui wewe, mimi sijui kama ni kesho Simba anachukua ubingwa. Ni lini Afrika yeye hajawahi kuchukua. Wallahi wa billahi.
Leo mtani wako Simba atakuwa Zanzibar kule Pemba akicheza na Azam. Wewe kwako wewe utakuwa timu gani?
Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijakujibu naweka hadi. Mimi nimekopa kaushadani milioni 3, nataka kuoa. Nimenunua godoro, kabati, vyombo vya ndani. Sasa Simba akichukua kombe la CRDB FA akalileta pale Msimbazi, Simba mbovu. Naomba shabiki wa Simba wajikusanye na William wa Simba waje kwangu Iteba, wachukue vile vitu vyote nilivyovinunua kabati, wanifunge kamba, wanichomee kwenye kabati, wanunue mafuta ya petroli wamwagie, wanilipue, nilipuke nife. Jirani yote atapiga simu polisi, Baba Rabia tumemchoma kofi. Serikali tukufu, masuala ya mipira chonde chonde, msiyaingilie kama Simba.
Unaombaga msamaha.
Na hakuna cha msamaha, waniue Simba akichukua kombe. Simba mbovu, ndugu mwandishi wa habari, Simba kuna raia pale, chama raia kazeeka, ila Yanga ndo kuna wachezaji. Lingine la mwisho, unajua sisi wana Yanga tuna roho mbaya, viongozi wa Yanga wana roho mbaya. Mayele tulimpa ng'ombe, Aziz Ki tukampa mke, huyu Okelo tumpe nini? Okelo anapiga mpira kuliko wote. Mimi namwomba injinia, hapa kuna mwanamke mmoja ni mzuri kuliko wanawake wote na anaitwa dada wa taifa, mke wa handsome wa dunia anaitwa Bi Khadija. Nilikuwa naomba injinia anaweza aende akavunje mahusiano.
Bi Khadija ni nani huyo?
Bi Khadija mke wa handsome wa dunia anaopiga watu vichwa yule. Ndio mwanamke mzuri mrembo anafaa kuwa na Okelo. Handsome wa dunia akafanya kazi gani kuwapiga watu vichwa? Ndio kaitangaza nchi. Nilikuwa naomba wana Yanga, injinia aende kwa mke wa handsome wa dunia avunje yale mahusiano kwa amri. Kile kimke kizuri kuliko wanawake wote, kibibi cha taifa, apewe Okelo. Hey, kafanya makubwa yule Okelo. Hawa mjanielewa.
Sijakuelewa bado.
Narudiani tena. Mayele tulimpa ng'ombe, Aziz Ki tukampa mke. Haya sasa, Okelo tumpe nini anaofanya makubwa? Okelo, narudiani tena. Mke wa handsome wa dunia anaitwa Bi Khadija aliyomuoa Kigoma. Ndio mwanamke bibi wa taifa kuliko wanawake wote Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba injinia aende akavunje mahusiano ya handsome wa dunia na Bi Khadija. Huyo Bi Khadija apewa Okelo. Nani handsome wa dunia akafanya kazi gani? Kaitangaza nchi kupiga watu vichwa hivi. Haijatangaza nchi. Kwa hiyo tumpeni mwali.
Kuna nimesikia kuna watu wanaimba hapa Okelo ndo MVP, lakini nimesikia pia wengine wanamtaja Diarra. Kwako wewe MVP ni nani?
Siku zote mi naona MVP ni Okelo, mtoto mdogo, mtoto anakimbia, mtoto shida, mtoto tulivyomsajili kala kuku 300, mtoto anapita mpaka swala. Hiyo ndio mchezaji namba 1 duniani, hayupo mtoto. Mtoto mpaka sisi kule Uganda wanataka kutushtaki, kumbe ni mwanafunzi ana miaka 12.
Bwana we.
Huyu ni anatisha. Hawa ndio wachezaji wa Yanga. Narudiani tena wachezaji washabiki wa Yanga. Injinia vitu vyote kamaliza. Tunamdai kitu hiki, kombe la dunia basi. Kombe la klabu bingwa basi. Na atalileta. Huyu ndio injinia. Na wana Yanga tusio tukakosea. Tunapiga kura tunampa injinia. Narudiani tena. Nilikuwa naiomba Tanzania ibadilishwe jina, isiitwe Tanzania, iitwe injinia. Injinia anafanya makubwa. Mwandishi wa habari akiwa anatangaza. Hii ni taarifa ya habari kutoka Bukoba nchini. Injinia kafanya makubwa huyo baba. Akili moja ya injinia inavyofanya kazi. Sasa na viongozi wote wa makoro.
Shetani, jana nimeona bwana kamati ya bodi ya ligi imewatoza fine milioni 100. Wananchi mko tayari?
Kwanza TFF wanazalilisha timu. Unapopiga timu kubwa kama hiyo milioni 100 unatuzalilisha, pigeni trilioni na tunafanya makusudi.
Kwamba hii ni ndogo?
Ni ndogo, hii ni ndogo. Yaani si nikwambieje, narudieni tena TFF, naomba mrudie tena, mkae chini.
Tupigeni faini ya trilioni 2. Milioni 100 sana toa goli. Iki kidada chenyewe kinaweza kikatoa milioni 100. Hey, hela ndogo kwa wananchi.
Mko tayari kuchangia milioni 100?
Narudia tena, TFF warudie tena. Ililetwe bili ya bilioni 1. Milioni 100 na narudieni tena, nawapeni sasa kidogo. Tunayafanya makusudi ili tupigwe faini, hela ziishi. Tuna hela nyingi kwenye makaunti Yanga. Tuna mabilioni, matilioni, madulioni, magulioni, magalioni, magulioni. Hela ni nyingi mpaka GSM zingine natamani azichome, lakini naogopa serikali.
Hamwachi kwenda jumba la dhahabu.
Ni wapi?
Hamwachi kwenda jumba la dhahabu.
Tunaenda. Narudiani tena la mwisho. Jezi ambayo inataka kuzinduliwa. Narudiani tena, kama wewe ni mwana Yanga, una dhambi, mwizi, kibaka, unachoka, unachepuka, hii jezi ni takatifu, imetumwa na Mungu. Ukiivaa una dhambi na kupiga roba mpaka utubu ndio ikukae. Jazi tukufu mwanangu. Ya kijani ndio ina kieraere. Ya njano imesema mimi nataka nivaliwe na mtu mtakatifu. Na wana Yanga wote ni watakatifu. Na Mungu ashasema wana Yanga wote watasamehewa dhambi wote peponi, wa Simba motoni.